Halo, wale wenye familia zilizochanganyikiwa tupungiane mikono. Zipo familia zilizochanganyikiwa. Somo letu la jioni ya leo limejengwa kwenye sura ya 27 na 28 kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 27, kabla ya 27 hapa tunataka tujikumbushe mchana ya kwamba Isaka japo alifaulu kuwa na mahusiano na majirani zake alipokwenda Beersheba, lakini nyumbani kulikuwa na vita, nyumbani kulikuwa na mgogoro, familia ilikuwa imegawanyika. Na nataka nikwambie kuna watu ambao hata leo unaweza ukamkuta kwa majirani ni mtu mzuri kabisa, na hata mama ukiwa unazungumza matatizo ya huyo baba kwa watu wengine wanakuona wewe ndiye mkorofi. Maana baba nje ni mzuri, akikutana na wamama kanisani anavyowachekea mpaka jino la 32 linaonekana, ila akifika nyumbani utazani anataka kunywa damu ya mtu, asisinyarwa ing'okola. Kwa hiyo Isaka nje kwa majirani alikuwa na amani, alikuwa na utulivu, lakini nyumbani kulikuwa na mgogoro. Na kwa sehemu kubwa Isaka ndiye aliyesababisha migogoro ya familia. Halo. Na kilichofanya Isaka awe ni chanzo cha matatizo na mgogoro kwenye familia, Isaka ingekuwa ni leo tungelisema ni baba aliyekuwa ameshuka kiroho. Isaka. Na utashangaa namna ambavyo nataka nikwambie leo, tuombe kwenye kambi hili, tuombe kwenye maisha yetu ya kwamba Mungu atupatie miisho mizuri ya maisha yetu. Unaweza ukaanza vizuri lakini ukamaliza vibaya kwa kushindwa, kwa aibu, kwa fedheha, na ukaipoteza familia. Hamjawahi kuwaona watu ambao siku ya harusi, halo, harusi maua ngali ngali wanapendeza. Halo. Na nyimbo zinaimbwa sasa hivi wewe. Nyimbo zinaimbwa. Sweetie, sweetie, sweetie haikuwa. Zinaimbwa. Nyimbo zinaimbwa. Baada ya ndoa maelewano, ukiwa safari mpenzi nitakumisi. Zinaimbwa. Nyimbo zinaimbwa. Lakini nataka nikukumbushe, mwanzo mzuri sio garantii ya kumaliza vizuri. Kuna wengi walioanza vizuri na wakamaliza vibaya. Mmojawapo ni Isaka. Na kilichomfanya Isaka avuruge familia, Isaka alimtangulia Mungu.
Alijifanya anajua kuliko Mungu. Na kilichomfanya afanye hivyo ni kwa sababu Isaka aliishi kwa hisia. Halo? Halo? Na wewe nikwambie, tofautisha imani na nini? Na hisia. Na ukitaka kufaulu usiongozwe kwa hisia. Sasa mzee Isaka akiwa ni mzee, Biblia katika sura ya 26, 27 anasema akiwa ni mzee na sasa macho hayaoni. Na macho yalipokuwa hayaoni, Isaka akamwambia kijana wake Esau ya kwamba mwanangu, mimi muda wa kukubariki baraka za agano umefika. Lakini mimi nataka nikukumbushe ya kwamba wakati wa ujauzito wa Rebeka, mama huyu alijisikia kuwa na matatizo matatizo tumboni. Na inaonekana baada ya yale matatizo ya Rebeka wakati wa ujauzito, walienda kliniki. Na ninashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi inahimiza, jamani, tuwe tunaenda na wake zetu kliniki, tunawapeleka, maana ni salama sana. Kwa hiyo watu walipokuwa wameenda kliniki, yule attendant aliyewahudumia siku hiyo akawaambia, mama, huu mgogoro wa tumbo lako ndani wamo mapacha. Halo? Saya, unajua nikwambie, teknolojia hii tunayoiona leo ni marudio. Mwenye hekima anasema hakuna jipya chini ya nini? Leo hii unaweza ukaenda kliniki mpaka ukaambiwa na jinsia ya mtoto atakayejifungua hata kabla hujajifungua. Mungu ni fundi, hizo wanakopi kwa Mungu. Kwa hiyo akamwambia Isaka na Rebeka ya kwamba ndani ya tumbo la huyu mama kuna mataifa mawili yanashindana, lakini taifa moja mdogo atamtawala mkubwa. Sasa ona Isaka, baba aliyerudi nyuma kiroho, ulipofika wakati wa kubariki baraka za agano, yeye akataka kumbariki Esau. Na wakati huo anajua ya kwamba, unajua Esau alikuwa ni mtu ambaye hata kama ungelikuwa ni wewe ndiye baba wa familia, kwa majanga na matukio ya maisha aliyokuwa ameyafanya, usingefikiria hata kumbariki kama ilivyokuwa inatakiwa mzaliwa wa kwanza awe. Maana ukisoma sura ya 26 fungu la 34 anasema Esau alipokuwa mwenye miaka 40 akamuoa Yudaithi binti Biel Muhiti na Basemathi binti Eloni Muhiti. Roho zao Isaka na Rebeka zikajaa uchungu kwa ajili yao. Hiyo ni namna tu ya kwanza ambayo Esau alikuwa ameshavuruga yeye kujiondoa kwenye system ya kubarikiwa kama mzaliwa wa kwanza. Na Isaka alilijua hilo ya kwamba kijana wake mkubwa Esau ameshavuruga kustahili kupokea baraka za uzaliwa wa kwanza. Ameshaoa wanawake wawili zaidi, kinyume na mpango wa Mungu, na tena ni wanawake wa kipagani. Lakini utaona bado Isaka anajiondoa ufahamu. Waswahili wa leo wanasema akajizima data wakati MB nazo, anataka kubariki mpagani mwenzake. Lakini kana kwamba haitoshi, Isaka anajua ya kwamba Esau alishaidharau haki ya uzaliwa wa kwanza, akaiuza kwa bakuli la supu adengu. Sasa kwa nini Isaka anataka kumbariki Esau na wakati anayajua hayo yote?
Isaka alikuwa ni mnufaika. Halo, alikuwa ni mnufaika wa mawindo ya Esau. Kwa hiyo familia ilishagawanwa. Esau ni wa baba, Yakobo ni wa nani? Ni wa mama. Familia ya namna hii haiwezi ikaenda. Sasa mzee macho akiwa amepofuka na anataka kubariki, akamwambia Esau, mwanangu, nenda unitengenezee mawindo na uje uyaandae namna ile niipendayo, nile nikubariki. Jamani, wangapi wananisikiliza? Sikiliza, hii ni point itakusaidia. Isaka anataka kubariki, ila kabla hajabariki lazima ale. Mkono mtupu haulambwi. Wazee huwa wanabariki wakiwa wameshiba, huwa wabariki wakiwa na njaa. Na nataka nikwambie Mwadventista msabato mwenzangu, na wewe unayenisikiliza na kunitazama, wazee huwa wanabariki wakiwa wamekula, na wamekula chakula ambacho kimetengenezwa namna ile wanayoipenda. Wazee huwa wana namna wanavyotengenezewa chakula chao. Wamama mupo? Mupo? Mjifunze kupika. Kuna mama hapa akipika dagaa, mchuzi unaweza ukapigamo mwibiro ukaogeleamo. Unafanana kana kwamba tonge unalichovya kwenye machozi. Sasa Isaka, mimi nataka nikwambie jioni ya leo kwamba mtu wa Mungu, ikiwa bado hujajifunza, ikiwa bado hujaelewa ya kwamba baba yako ili akubariki ni mpaka amekula, nataka nikwambie utaendelea kuishi maisha yasiyokuwa na mwelekeo. Utafanya kazi usiku na mchana, lakini utakufa masikini. Biblia inaniambia ya kwamba hata Ibrahimu ili azipokee zile ahadi alimulisha mzee. Ukisoma ile Mwanzo sura ya 18, Biblia inasema ya kwamba wale malaika watatu walipokuwa wanapita katika ile barabara. Na ngoja nikwambie, watu wa kiroho, familia za kiroho zinaangalia mambo kwa macho ya kiroho, ila familia zilizo kimwili zinayaangalia mambo kimwili. Na naomba unisikilize hili vizuri, ya kwamba Ibrahimu ili abarikiwe na kutimiziwa ile ahadi, angalia na kazia tu kwamba ili ubarikiwe lazima uwe umemlisha anayekubariki. Hebu tuulizane jamani, Ibrahimu alikuwaje? Yaani watu huwajui, hujawahi kuwaona, hawana bango lolote ya kwamba sisi ni malaika, ni wanadamu kabisa. Eti unawaona wanapita, unakimbia, unaenda unawakaribisha, na tena nako ni kuwakaribisha kwa kuwashawishi.
Yaani unawabembeleza watu huwajui, alafu eti wamekuja na ni wanaume tu watatu, unawachinjia ng'ombe, sio hata kuku, ng'ombe. Leo Ibrahimu ana macho ya kiroho na hawa sio wageni wa kawaida. Kwa hiyo wanaume wakakaa wakapiga menyu, wakapiga msosi. Walipokuwa wameshiba, ndipo malaika wa agano Yesu Kristo mwenyewe akauliza Ibrahimu, mkeo Sarai yuko wapi? Anasema yuko hemani. Anasema majira kama haya mwakani atakuwa na mtoto. Baada ya kuwa wamekula wakashiba, ndipo baraka zilitamkwa. Nami nakuambia jioni ya leo mama, nakuambia jioni ya leo baba, ya kwamba ikiwa unahitaji kubarikiwa, mulishe mzee akubariki. Tena umletee namna ile apendayo. Na ndiyo maana anasema katika kitabu cha Malaki sura ya 3, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula. Sio iwemo zaka, kiwemo chakula katika nyumba yangu. Kikisha kuwemo chakula nikala, nitafungua madirisha ya mbinguni, nitawabariki hata isiwepo nafasi ya kutosha. Nami sio tu kwamba nitawabariki kwa ajili yenu, nitakemea magonjwa, nitawalinda, yaani hata kule mashambani. Endelea na gia ulionayo kwa kuzani zaka ni ushuru. Kanyagia hapo hapo unapodhani matoleo ni kodi. Ila mimi nataka nikushauri ya kwamba Mungu sio tapeli, Mungu sio ragai. Mungu anabariki, ila anabariki baada ya kuwa amepewa chakula, na zaka ndiyo chakula chake. Kwa hiyo Isaka ili abariki, anamwambia mwanangu, nenda unitengenezee chakula namna ile niipendayo, uniletee nile nikubariki. Na ngoja nikwambie leo, wangapi wanaenda mbinguni kabisa? Acha kwamba umekuja humu kanisani ili upate mahali pa kuzikwa, uzikwe na Wasabato. Huwa nikisoma maneno ya Nabii Ellen G. White huwa ninaogopa sana. Katika kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili, kwenye sura inayosema ujumbe wa Malaki, anasema eti toba ya zaka inaendana na kulipa ulichokula. Halo? Ngoja niwaulize leo hapa, wangapi hata wale mlio na miaka mingi kanisani, hasa wenye miaka mingi kanisani, ambao mlishawahi kusikia kwamba fulani amefutwa ushirika wa kanisa kwa sababu harudishi zaka? Halo? Halo? Wangapi? Wangapi mlishawahi kusikia kwamba mtu fulani amefutwa kwa sababu amezini? Wangapi mlishawahi kusikia? Hiyo mlishawahi kuiona? Na huo mnawafuta. Kumbe dhambi ni uzinzi tu. Mnadhani kwa nini kanisa halikupewa mamlaka ya kuwafuta walaji wa zaka na sadaka? Au yenyewe sio dhambi? Sasa kwa nini hatuwafuti? Kwa nini watu wafuti? Halo? Na nataka nikukumbushe hivi. Kuanzia leo acha ujanja ujanja kwenye matoleo. Toba ya matoleo ni ngumu sana, maana inaendana na kulipa ulichokula.
Na ndio maana Mungu ameiacha mikononi mwake mwenyewe swala la matoleo. Maana sisi wanadamu tunashawishika na wingi. Mtu akizipiga dhahabu hapa akaleta milioni 5 zaka. Halo, milioni ngapi? Tunaweza tukashawishika kabisa, tukakokotana na magari mpaka na akina Mbolela wakanywesha mafuta kwenye pikipiki kwenda kumuombea huyo mtu. Kumbe kimsingi alitakiwa kuleta milioni 20. Alitakiwa kuleta 20 ila ametuletea hapo tu 5. Tutaomba maombi ambayo wakati yupo mama mjane pala ametoa 100 kwa uaminifu, hata kutembelewa hajawahi kutembelewa. Ila Mungu anasema mimi sidanganyiki na wingi, ninachopima ni uaminifu. Kwa hiyo hiyo nyinyi nikiwapa ili mshughulikiane, mtashughulikiana kibinadamu. Huyu anatoaga nyingi. Na ngoja nikwambie leo, Mungu hataki zaka, Mungu anataka zaka kamili. Shughulika na hako kaneno kamili. Hello? Hako kaneno nini? Kamili. Kwa hiyo Esau alipokuwa amesikia mzee anataka kula ndipo abarikiwe, Esau akakimbia. Mama huko akayasikia maneno. Familia iliyochanganyikiwa, nimewambia ukimwaga mboga na mwaga nini? Ugali, jino kwa jino. Mama akasema, sikiliza wewe usiwe mshamba, ingia zizini. Mimi si ndo nilienda kliniki. Daktari aliniambia wewe ndo utabarikiwa. Ingia zizini humo haraka haraka. Alafu mimi najua ambavyo baba yako chakula ambacho huwa anapenda nitamtengenezea haraka haraka. Ingia humo. Familia iliyochanganyikiwa, baba amechanganyikiwa, mama naye amechanganyikiwa. Na ngoja nikwambie, wakati huo Isaka ni mzee, wakati huo Esau na Yakobo wana miaka 77. Maana tu hapo Biblia imetuambia alipokuwa na miaka 40 alioa, ila yule mwenzake Doi alikuwa hajaoa. 77. Kijana huyu naye akasema, mama, si unajua mimi mwili wangu hauna manyoya na mwenzangu ana manyoya. Anasema, sikiliza, utavaa ngozi. Dhambi ina gharama. Dhambi. Dhambi ina gharama. Kuna baba mmoja, uone gharama ya dhambi. Baba mmoja alipata mchepuko na anachepuka na mke wa mtu. Sasa alipokuwa anachepuka, baba wa yule mama akaenda safari. Alipokuwa ameenda safari, hawa watu wakapanga kukutana ndani ya nyumba. Kwa hiyo anasema, wewe au amerudi au hajarudi, mimi leo nitalala ukutani. Kwa hiyo hapa kwenye ukuta hapa mimi nitawekapo katundu, alafu nitawekapo tu kamuti. Ukija tu kasukuma kale kamuti kwenye nyumba, kwenye tofali, ukisukuma kale kamuti hivi, kwa mimi kitanda kitakuwa ukutani kabisa, nitajua umekuja. Kwa hiyo nitaamuka. Ili lijinga nalo likaenda. Kumbe siku ya kufa nyani miti yote uteleza. Mama amepambana kulala ukutani, imeshindikana. Aliyelala ukutani ni baba, amerudi. Baba akachomwa kamuti. Kamuti namna gani? Baba akaamka. Kasikia fulani fulani. Kamuti tena kakamkinda. Baba namna gani? Sasa yule mzee katika kurudisha kukamata kale kamuti, sasa nasema kamuti namna gani? Kumbe mzee alipokasukuma hivi, ametunulila jicho hapo kweli. Akaenda huko jicho limefanya nini?
Dhambi ina gharama. Dhambi. Unajua zamani za ujinga, unaweza ukatoka hapa ukafuata Msimbe Geita. Sasa kulikuwa na familia zingine unakuta mzee ni mnonko kweli kweli, haendi kulala haraka, utang'atwa na umbu. Dhambi na gharama. Dhambi. Mama anasema utavaa ngozi. Kama ni hilo tu la malaika utavaa ngozi. Watu wa Mungu, jioni ya leo, unajua Mungu alishaahidi kumbariki Yakobo, si ndio hivyo? Rebeka angelitulia aache Mungu mwenyewe ataichezaje hiyo movie. Mungu asaidiwi. Kwa hiyo Rebeka alichokuwa anafanya anadhani anamsaidia nani? Mungu. Mungu alishasema, amesema atambariki mdogo. Kwa hiyo yeye alipaswa tu kutulia aone Mungu atapinduaje huku kuchanganyikiwa kwa Isaka anakokuleta kwenye familia. Mama akafanya yote. Baba kijana anasema mama tutalaaniwa. Anasema laana yako na iwe juu. Familia imechanganyikiwa hii. Na hii familia nayo wangekuwa kwenye kambi hili wangekuwa nasema tunaenda na familia. Wangekuwa nasema hivyo. Familia iliyochanganyikiwa. Kwa hiyo wakachinja mwanambuzi, mwanaume akavikwa yale mangozi mabichi hivyo hivyo. Akapeleka msosi. Mzee naye akasituka, mwanangu mbona leo mapema hivi? Anasema Bwana amenifanikisha. Dhambi inazaa nini? Ili kuficha dhambi utahitaji dhambi. Si mnaufahamu huo wimbo eh? Ni wa Light Bearers nadhani. Ili uweze kufunika dhambi unahitaji dhambi nyingine na nyingine na nyingine. Baba uone Mungu naye alivyo wa ajabu. Baba akastuka, ila macho hayaoni, akastuka anasema mwanangu vipi? Mbona sauti ni ya Yakobo ila mikono ni ya nani? Ni ya Esau. Mwanangu wewe ni nani? Mimi nataka nikwambie, ningelikuwa mimi kwa ulimwengu wa leo, nilisema Isaka alikurupuka. Ningekuwa mimi ningemwambia hebu muite na mwenzako aje hapa. Maana wewe uko njia panda, alafu utabarikije wakati mikono anasema ni ya Esau, sauti ni ya Yakobo, alafu bado unabariki? Utabarikije ukiwa kwenye kukanganyikiwa? Hapo ndipo uone Mungu atabaki kuwa Mungu. Kwa hiyo Mungu kwa sababu alishaamua kumbariki Yakobo, japo Yakobo anaenda kupata ile baraka kinyume. Na nataka nikwambie, kesho nitakwambia tofauti ya kubarikiwa na tofauti ya kufanikiwa. Na wengi wamefanikiwa ila wanadhani wamebarikiwa. Kwa hiyo mzee akabariki kwenye hayo mashaka, kwenye hiyo dilema akabariki. Anapomaliza tu kubariki, Esau naye anafika. Anasema baba vipi? Nimeleta. Anasema mwanangu nimeibiwa sasa. Nimetapeliwa. Anasema amekuja hapa ndugu yako tayari ameshabeba baraka. Esau anauliza baba, huna hata kamubaraka hata kidogo? Ila kumbuka siku anagawa mbaraka wake kwa bakuli la nini? La dengu. Hakufikiri. Na kuna wakati fulani tunaweza tukawa tunatenda mambo kirahisi rahisi, kuna wakati tutahitaji kuyafanya itashindikana. Na ndio Paulo anawaandikia Waebrania katika Waebrania 12 fungu la 16 na la 17, Biblia inasema hivi kwa habari ya huyu mwanaume Ambaye anakuja sasa kulilia mibaraka aliyoidharau siku zilizopita. Waebrania 12:16 na 17 anasema, asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza ulisi wake wa uzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mnajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirisi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi. Sana. Binti, sikiliza, nilikuwa mahali fulani kabisa, washiriki wa kanisa anachukua binti yake anampeleka hospitali, anawekewa majira. Kwa hiyo wao wanachoogopa ni mimba. Na kwa sababu hawa watu watatumia majira kwa muda mrefu, na moja ya negative effect za majira ni yule aliyetumia majira kwa muda mrefu, kuna uwezekano wa kuwa tasa. Kwa hiyo kuna wakati binti, leo unadhani uko sawasawa, unarukaruka, weka majira tu, ndio mimba hautakamata, ila kuna wakati utahitaji mtoto, utampata kwa machozi. Ndio wewe binti rukaruka tu, ndio rukaruka, kakiingia nyofoa, kakiingia nyofoa, kakiingia nyofoa, ndio kuna wakati unakuja utakatafuta kwa machozi, lakini utakapata, maana vya kwako ulizalia chooni. Familia iliyochanganyikiwa, baba amechanganyikiwa, mama amechanganyikiwa, watoto wamefanya nini? Wamechanganyikiwa. Esau alitafuta baraka lakini hakuipata tena kwa machozi. Kuna vitu unaweza ukaviona leo ni vya kawaida, ila kuna wakati utakuja kuviona ni vya muhimu na vilishakugharimu, huwezi ukavirudisha na wala huwezi ukavipata. Watakatifu wa Bwana, hiyo kitu baada ya Esau kulilia mbaraka, anasema baba, una hata mbaraka hata kidogo tu? Anasema mwanangu, sina mbaraka, umeshaenda. Tamkiwa tu maneno hapo, ikaanza vurugu nyumbani. Esau anamtafuta mwenzake amuue. Tuna familia kama hizo leo makanisani, zipo kabisa. Ni ndugu na ndugu hawasalimiani, ni vurugu, hawaingiliani, ni vurugu na wamo kanisani. Mawifi hawaingiliani, ni vurugu, familia zilizochanganyikiwa. Sasa Rebeka akasema, mwanangu, kimbia, kimbilia kwa mjomba wako. Yakobo lagai, tapeli, anayechukua vya wenzake kwa kudanganya, akaanza safari ya ukimbizi. Biblia inasema katika sura ya 28, Yakobo akakimbia kwenda Padani Aramu kwa mjomba wake Labani. Biblia inasema akafika mahali fulani, jua likazama. Na naomba unisikilize vizuri, hapo ndo naenda kumaliza. Biblia inasema jua lilipokuwa limezama, mkononi hana kitu ila fimbo pekee. Ana miaka 77, hana kitu ila ana fimbo peke yake. Uone mtu aliyechezea maisha na akawa katika hali ya kuchelewa, atakuwa na maisha ya kuungaunga, atatumia hata ambavyo huwa havitumiki. Biblia inasema huyu mchelewaji wa maisha, huyu tapeli, huyu mlaghai Yakobo, alipofika mahali hapo, unajua limezama na hana kitu, anachukua jiwe la mahali pale ndio linakuwa mto. Maisha ya kuungaunga ya watu waliochelewa. Mimi kwenye kambi hili nimekuja kuwatia moyo wanandoa wenzangu.
Maisha ya kukaa kwenye upangaji sio maisha. Ikiwa uliolewa na kuoa ukiwa kwenye upangaji mpaka umesomesha mtoto amemaliza la 7, bado uko kwenye upangaji, umeanza kuchelewa. Sikufedheshi, sikutukani, ila nataka nikwambie kuna wakati utachelewa na utakuja kulipa kwa riba kubwa kuliko unavyodhani. Mwanaume ana maisha ya kuungaunga, jiwe ndio mto, hana kitu, ni fimbo. Vijana, leo mna muda wa kutosha, unaweza ukautumia upendavyo. Na mimi nataka niwaambie, humo ziwani hakuna kitu. Kama msipopindua akili mkazitoa humo ziwani, halo, humo ziwani pa kwenda unakuja na barara moja eti tu kisa kwa sababu umepata jachililo, umerizika kabisa, hujui kwamba ipo kesho, unarizika na barara moja. Nataka nikwambie kuna wakati jua litazama ukiwa hauna hata hiyo barara na hauna hata nguvu za kuipata hiyo barara. Haujawahi kuona watu ambao hawakujali nyakati zao za ujana wakazitumia vibaya. Unamkuta ni mzee wa miaka 70 ndo anaenda kuomba kazi ya kulinda lindo. Yaani mimi wana washangaa hata hao wanaowaajiri hao wazee. Yaani mtu wa miaka 70 eti ndo mlinzi, sijui wa zahanati, sijui ndo mlinzi. Yaani mtu hata ambaye akisikia tu kishindo cha jambazi anazimia. Huyo mtu ambaye alipaswa sasa kujifungia kwenye mablanketi ndo anakesha kwenye upepo nje, ni mlinzi wa sokoni. Jua linapozama wakati hauna kitu mkononi. Mimi nataka niwatie moyo vijana wenzangu, tumieni nyakati zenu kwa busara. Ipo kesho na kuna wakati wa jua kuzama. Jua linapozama katika umri wako linazama ukiwaje? Mwanaume mto ndio jiwe, akiwa amekata tamaa kabisa, akaota ndoto. Mungu huyu ni mwaminifu, Mungu ni mwema. Katika kukata tamaa kwake huyu mkimbizi, Mungu akamtokea katika ndoto. Anaona ngazi imepanda mpaka mbinguni, malaika wanapanda na kushuka, na juu ya ngazi yupo Mungu. Anamwambia Yakobo, nchi hii uilalayo nitakupa wewe na wazao wako. Biblia inasema Yakobo akaamuka katika usingizi wake. Pigia mstari. Vijana, amkeni kutoka kwenye usingizi wenu. Na mkishaamuka katika usingizi wenu, mtakuwa na maono tofauti. Na Yakobo alipoamua kwenye usingizi wake, ndipo akaona, anasema, jamani, mimi sikujua kumbe hapa nilipo panatisha kama nini. Bila shaka hapa ni lango la wapi? La mbinguni. Sasa ona Yakobo na Mungu anavyojitambulisha kwa Yakobo. Hapa ndipo tunapopata somo la jioni ya leo, ni mpaka lini Mungu atakuwa Mungu wako? Mungu anapojitambulisha kwa Yakobo wakati huo, utaona Biblia yako, soma tu mafungu hayo kuanzia sura ya 28 fungu la 10 uende mpaka hapo. Anasema mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na Isaka. Anaishia hapo. Hajawahi kuwa Mungu wa Yakobo. Yakobo amezaliwa kwenye nyumba ya Isaka ya wabeba agano, lakini miaka 77 hana mahusiano na huyo Mungu. Na Yakobo mwenyewe anakuja anakiri ya kwamba Mungu, hayo ulioniambia, ikiwa utanipa chakula ukanipa na nguo nikavaa, nikaenda kule ninakokwenda kwa amani, na ukanirudisha kwa amani, ndipo utakuwa Mungu wangu. Miaka 77 hajawahi kuwa Mungu wake. Ni rahisi kabisa Unaweza ukadumu ndani ya kanisa hili miaka na miaka, unaweza ukawa mchungaji, unaweza ukawa mwimbaji, ndio ukazaliwa kwenye nyumba ya Kikristo, lakini hujawahi kuwa na huyo Mungu unayezungumza habari zake. Na anasema kitakachoonyesha ya kwamba wewe ni Mungu wangu, yani kwamba wewe ni Mungu wangu, ni zaka. Zaka ndiyo inayoonyesha ya kwamba huyo Mungu ni Mungu. Kwa hiyo kama haujawahi kujifungamanisha na ibada ya matoleo, kwanza hujawahi kuabudu na wala huyo Mungu sio Mungu wako. Maana ibada inaundwa na mambo manne. Jambo la kwanza ni maombi. Maombi ni ibada. Nyimbo ni ibada. Halo, neno ni nini? Matoleo ni kilele, ni kiini cha ibada. Haujatoa, haujaabudu. Na ndio maana Mungu alisema wasiende kwenye ibada mikono mitupu. Paulo anawaambia jamani, ibada yoyote lazima iwe na kutoa. Itoweni miili yenu iwe dhabihu hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Matoleo. Ibrahimu Mwanzo 22 anapokwenda kumtoa Isaka, walipofika mahali fulani baada ya siku ya tatu, anawaambia wale wafanyakazi wake aliokuwa nao kwamba nyinyi bakini hapa na punda, alafu mimi na kijana twende tukaabudu. Kilichokuwa kinaenda kutolewa ni nini? Ni kafara ya Isaka. Kwa hiyo kitendo cha Ibrahimu kutoa ndicho anakiita kuabudu. Na kimsingi wale watu waliokuwa wameenda na Ibrahimu, kwa sababu wao hawakuwa na cha kutoa, wangelikwenda huko wangetoa nini? Hana anapompeleka Samueli hekaluni kama sadaka, Biblia inavyosema, alipomwacha huko anasema hivyo ndivyo Hana alivyoabudu. Yakobo anasema ukishakuwa Mungu wangu, kila utakachonipa hakika nitakutolea sehemu ya 10. Zaka ndiyo inayoonyesha kwamba una uhusiano na Mungu. Kwa hiyo ikiwa matoleo bado ni ushuru, ni kodi, ni TRA, bado hujawahi kuabudu na bado hujawahi kuwa na mahusiano na Mungu. Ni mpaka lini Mungu atakuwa Mungu wako? Yakobo ilimchukua zaidi ya miaka 99, maana ni mpaka alipoenda Padani Aramu Mungu amemvumilia tu, akarudi. Alipotimiza zile nadhiri zake, ndipo utaona kuanzia hapo Mungu akijitokeza anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka na Yakobo. Mpaka lini Mungu atakuwa Mungu wako? Jioni ya leo nataka nimuite mtu fulani anasema ni kweli nimezaliwa kwenye nyumba ya Kikristo, lakini nimeishi tu maisha ya kuchanganyikiwa. Mungu nisaidie, natamani uwe Mungu wangu. Simama. Ukiwa Mungu wangu, kila utakachonipa hakika nitakutolea sehemu ya. Yaani sihitaji kutembelewa, sitahitaji mpaka yaje majuma ya uamsho. Wewe ni Mungu wangu. Kinachoonyesha kwamba wewe ni Mungu wangu ni zaka, kukubali ubwana wa Bwana katika maisha yangu. Watakatifu wa Bwana, jioni ya leo mimi nakutia moyo, hujachelewa bado. Iongoze familia yako kuwa na mahusiano na Mungu. Bwana akubariki. Tuombe. Baba, umetupitisha katika uzoefu wa familia ya Isaka, familia iliyokuwa imechanganyikiwa. Baba amechanganyikiwa, mama amechanganyikiwa, watoto wamechanganyikiwa.
Nasi tunaposema tunakwenda na familia zetu, huenda yumkini tunafanana na familia ya Isaka, familia iliyofarakana, familia ambayo migogoro na ugomvi haikomi. Tusaidie Baba, tukufanye uwe Mungu wetu na migogoro ikome. Kambi hili unatafuta familia moja tu iokolewe. Mimi ninaomba hiyo familia Baba ipatikane na ikaokolewe. Familia zilizokuwa zimegawanyika zikapatanishwe. Familia zilizokuwa zimetengana zikarudishwe pamoja. Familia ambazo wanandoa walikuwa wanatendeana kwa hila, Baba wakatende kwa imani. Hebu zungumza na mtu fulani hapa kwa namna ambayo Baba itamsaidia na kuangukia msalaba wako aokolewe. Niokoe mimi pamoja na nyumba yangu. Okoa mama yule pamoja na nyumba yake. Okoa baba yule na nyumba yake. Umefika wakati Baba sasa, hebu kuwa Mungu wetu. Tusaidie kufanya maamuzi sahihi ya kukufanya kuwa Mungu wetu. Kwa jina la Yesu, amina.